ADVICER ni nani? Ni mtu ambaye anaweza kukushauri ama ni mtu ambaye huchukua nafasi ya kukusaidia kimawazo ama pia kinamna ingine ili ukaweze kufaulu kwa jambo ambalo unaliendea. Haleluya.
Amen.
Tunaona watu wengi sana katika Biblia ambao wameweza kufuata ushauri wa Yesu, wakafuata ushauri ambao walipewa na maisha yao ikabadilika. Amen. Katika maisha ya binadamu, wakati mwingine ukianza biashara uko na capital kidogo, unataka kufanya kazi, inabidi unatafuta mtu ambaye anaweza simama na wewe akuelekeze jinsi utakavyotumia ile pesa ili ukaweze kufikia lengo la kile kitu ulikuwa unataka kufanya. Maybe ulikuwa unataka kuanza kujenga, inabidi kwanza upate mshauri atakaye kushauri akuambie kulingana na pesa ambazo uko nazo utafanya kitu gani. Haleluya.
Amen.
Nami leo nimekuja mahali hapa kama mshauri wako ili tukaweze kuhojiana, nikaweze kukushauri katika jina la Yesu ili ukapate kujua mambo ambayo unafaa uendee ili ukaweze kunufaika katika maisha ya Ukristo. Haleluya.
Amen.
Kwanza ningetaka kuambia ya kwamba kuna mambo ambayo huanga yanapangwa kinyume cha mwanadamu ama kinyume cha roho. Watu wanapanga mtu fulani amezaliwa mahali fulani, na kwa sababu nyota yake ni ya kuinuliwa, wanapinga ile mambo, wanaleta mambo ingine ambayo haitaweza kukufaidi. Leo ningetaka uinue mkono wako na useme, chochote kilichopangwa kinyume nami hakitaweza kufaulu.
Chochote kilichopangwa kinyume nami hakitaweza kufaulu.
Nimekuja kukuletea anga katika maisha yako ili ukaweze kufanikiwa. Maana katika maisha watu wanaibiwa nyota zao katika anga. Ile nyota ikiibiwa, baada uendelee na maisha, unaenda ukirudi nyuma. Hakuna binadamu aliyeumbwa ili akaweze kuteseka, lakini kwa sababu ya mambo fulani inayotokelezea, ndiposa unaona saa ingine mashida zinatokelezea, na ndiposa unaona mambo yanaenda vile hayafai, kwa sababu ya yale yamepangwa kinyume na maisha yako. Nimekuja kukuambia ya kwamba hakuna kilichopangwa utapokea kutoka siku ya leo utakipata. Maana ukijua haki na ukweli, ukijua advice ambao unafaa kufuata, naye atakushauri, na akikushauri utaenda sawa na utaweza kusaidika katika maisha yako.
Amina.
Nimekuja nikiwa advisor wa kwanza, ili ninayekuletea ndani akaweze kuwa ni advisor atakao kusaidia maisha yako yote.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mimi naweza kukushauri kwa siku ya leo, tupatane leo nikushauri, lakini hautaniona tena. Lakini ndani yako kuna advisor nataka nikupatie, ambaye atakupeleka mbali, ambaye atakuonyesha jinsi ya kusafiri, ambaye atakuonyesha njia ambayo utakayoienda ili ukaweze kufika salama. Haleluya.
Haleluya.
Ni wengi wamejaribu kuenda, lakini katika safari unakuta katika safari wamekatikiwa na safari zao katikati. Si kupenda kwao, inalingana ni ushauri upi walipokea ndiposa wafike mahali walipofika. Haleluya. Nami nimekuletea mshauri mmoja ambaye ni Yesu mwana wa Mungu. Maana Yesu akikaa ndani yako, ukikubali Yesu akae ndani yako, akuwe mshauri katika maisha yako, hakuna siku utaibika. Ukikubali Yesu akae ndani yako kama mshauri yako, hakuna siku ambayo utapotea njia. Haleluya.
Amina.
Kwa hivyo pokea Yesu ndani yako, na ukipokea Yesu ndani yako, katika maisha yako kutazaliwa kitu, na kile kitu kitakachozaliwa kitatafutwa kiangamizwe, lakini nayo atakuwa pamoja nawe kukuelekeza na kukushauri jinsi utakavyoepa mitego ya maadui.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Maisha ya mwanadamu ni machache, lakini Mungu umulinda na kumtendea wema wake. Nataka kukwambia anga ninayokuletea leo itabadilisha maisha yako binafsi, itabadilisha maisha ya biashara yako, itabadilisha maisha ya nyumba na pia maisha ya Kikristo ndani yako. Yesu ambaye utampokea ndani yako leo ataweza kutenda makuu, ataweza kukuwa mshauri, atakuelekeza njia iliyo sawa na utafaulu katika maisha. Haleluya.
Amina.
Tunasoma kitabu za Mathayo, Matthew 2:13. Pastor, tusome.
Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika Maana Herode anataka kumtafuta. Kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize.
Amen. Soma hiyo hiyo tu 12, anzia 12. Soma 12 tu peke yake.
12. Nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine. Nao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondoka, mchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukakae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize.
Amen. Maandiko inasema katika Mathayo 2, wakati Yesu alizaliwa kulitokelezea falme ambazo zilitetemeka, mmojawapo akiwa ni Herode. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema walipotetemeka, kuna wale mamajuzi waliona nyota, wakapita kwa Herode wakamwambia wanaenda kuona. Herode kwanza ndiye alitumana kwao waitwe, na akawatuma waende wakaona ule mtoto pale amezaliwa, ili watakapoona naye akaende akamsujudie. Nataka kwanza uelewe jambo moja. Mahali pale Herode hakuwa anatafuta kwenda kumuona Yesu, bali alikuwa anatafuta aende akamwangamize. Haleluya! Lakini Mungu ainuliwe, kwa sababu wale watu mamajusi walipofika pale mtoto alikuwa, walienda wakafika na wakaona mtoto. Walipoona yule mtoto, Bwana akatuma malaika akawaambia, njia mliyekuja nayo msirudi nayo. Haleluya! Nataka kukwambia siku ya leo, kuna njia Bwana anaenda kubadilisha katika maisha yako. Unabadilishiwa njia, maana njia uliyeenda nayo haikukupeleka vizuri, njia ambayo unaenda nayo haiko sawa. Lakini leo Bwana anakubadilishia njia. Utasikiliza mtu atakuongeleza, atakuambia hata kama umechoka na safari, wacha kuchoka, angalia kaskazini ama kusini, fuata hiyo njia na utafika salama. Wao watu waliambiwa msirudi na njia mliokuja nayo, maana Yesu Mungu alijua ya kwamba wakati watakaporudi na ile njia watapeana habari za Yesu mahali yuko. Yesu akaweka, Mungu akaweka pingamizi na akaweka ushauri kwa wale watu, akawashauri msiende na hiyo njia, fuateni njia nyingine. Nami leo ninakuambia nini? Wakati utakapompokea Yesu ndani yako, kuna njia ambayo utashauriwa, na ile njia ambayo utashauriwa ndiyo itakupeleka kwa hatima yako. Ile njia ambayo utashauriwa ndiyo itakusaidia kufika mahali ambapo unastahili kufika. Haleluya! Yesu akiwa ADVICER kwa roho yako. Angalia wale mamajusi walipoondoka tu, hapo hapo malaika akaingia kwa ndoto, akaenda mpaka kwa Yusufu amelala, akamwambia Yusufu, amuka, chukua bibi na mtoto, mwende katika nchi ya Misri, mwende mkajifiche pale, maana Herode anatafuta mtoto ili akaweze kumwangamiza. Haleluya! Nataka kuambia ya kwamba hautakaa nyumba ya maangamizi. Bwana hatakushauri, na akikushauri utapata njia ambayo utaepukana na maangamizi. Hapa Yosefu kama hangesikia ushauri wa Jehova, angekuja angamizwe pamoja na mtoto, lakini aliposhika ushauri, Bwana akamficha Misri na akamwambia kaa huko mpaka nitakapokuambia. Haleluya! Basi kuna ushauri leo tunaenda kupokea kutoka kwa Bwana Yesu, maana wale waliye naye ndani anaendelea kuwashauri na kuwafunza. Lakini nawe pale unanishikilisha na ambayo hujawahi pokea Yesu, nataka kukuambia ya kwamba yuko mshauri anayeweza kukutetea, na akikutetea hakuna magonjwa itapatikana kwako. Huyu mshauri akiingia ndani atakushauri njia utakayoiendea. Hautalia wakilia, hautateseka wakiteseka, hautalia njaa wakilia njaa, hautalia magonjwa wakilia magonjwa, hautaonewa wakionewa. Haleluya! Leo tunabadilishiwa njia za maisha yetu, maana Yesu yuko na atabadilisha njia za maisha yetu. Usihangaike wala ubabaike. Angalia pale Misri, Farao alijifanya kichwa ngumu, akaita wachawi wote wa Misri ili wakaweze kuangana na Musa. Lakini nataka kukuambia nini? Kwa sababu Musa alikuwa anashauriwa na Mungu. Angalia jinsi alivyofanya miujiza yote aliyofanya Misri. Wale watu wakikataa, Farao akikataa, watu wa Mungu wakamwabudu. Haleluya! Lakini ilifika mahali Maisha yako. Nimekuletea mshauri ambaye atashinda waganga wa kwenu. Wale walisimama wakasema hutaweza. Leo nimekuletea mshauri ambaye ni Yesu mwana wa Mungu, ambaye atakushauri ukiingia na ukitoka, ambaye atakutetea kwa maadui, ambaye atakupigania na kila aina ya majaribu ili ukaweze kushinda katika maisha ya utumishi wako. Haleluya. Nataka kuambia ya kwamba kaa ndani ya Yesu hautaibika. Haleluya. Danieli alikaa ndani ya Mungu. Danieli aliamini Yesu na ushauri wake akafuata. Ndiposa hata alipowekwa katika tundu la simba, Bwana alifunga vinywa vyao, akafanya urafiki na Danieli. Baada ya Danieli kuliwa na simba, wakakuwa marafiki, wakamuhifadhi. Na hapo hapo mfalme alipoamuliza asubuhi, wale wanajeshi na familia zao waliyemweka ndani ya tundu la simba warushwe ndani, wote waliuawa kwa sababu hawakuwa na Mungu ndani ya maisha yao. Shadraka, Meshaki na Abednego wakawekwa katika moto, na ile moto ilikuwa kali, lakini maandiko inasema ndimi zote za moto zilifungwa vinywa vyao zisiwaunguze, maana walikuwa na Mungu ndani ya maisha yao. Mshauri ambaye walikuwa naye ni mshauri alikuwa tosha, ni mshauri alikuwa anawafaa, ni mshauri alikuwa anastahili, maana baada waungue waliendelea kutukuza Mungu wao. Haleluya! Hata wakati wa kipindi hiki kuna tauni ya korona, watakatifu wa Mungu wale walio ndani yake wataendelea kuimbia Mungu wao, wataendelea kusifu Mungu wao, wataendelea kumwinamia Mungu wao. Haijalishi iko hali gani, hatutalala, tutahudumu. Haijalishi kuko na shida gani, tutamuita Mungu, maana ndiye mshauri tosha. Yesu mwana wa Mungu ndiye mshauri tosha. Hakuna mahali pengine utaenda ushauriwe vizuri. Huenda ukawa kuna watu walikushauri, lakini angalia hukufanikiwa. Njoo kwa Yesu mwana wa Mungu, mkubali akae ndani yako, naye atakushauri na utakuwa salama. Haleluya. Twende Hagai 2:20 mpaka 23. Naye amefika? Hagai 2.
Kisha neno la Bwana likamjia Hagai mara ya pili siku 24 ya mwezi kusema, sema na Zerubabeli liwali wa Yuda ukisema, nitalitikisa mbingu na dunia, nami nitakipindua kiti cha enzi cha mfalme, nami nitaziharibu nguvu za mfalme za mataifa, nami nitayapindua magari na hao wapandao ndani yake, farasi na hao wawapandao wataanguka chini, kila mtu kwa upanga wa ndugu yake.
Amen.
Katika siku ile, asema Bwana na majeshi, nitakutwaa wewe, ee Zerubabeli mtumishi wangu, mwana wa Shealtieli, asema Bwana, nami nitakufanya kuwa kama pete yenye muhuri, kwa kuwa nimekuchagua, asema Bwana wa majeshi.
Amina. Huu ni ushauri ulipotoka kwa Mungu kupitia mtumishi wa Mungu Hagai kwenda kwa Zerubabeli. Haleluya. Akamshauri akamwambia ya kwamba mimi ndimi Mungu ninayekujua, kama vile leo Mungu anakujua. Akamwambia Zerubabeli, mimi nitageuza viti vyote vya farume, farume zote ambazo zinasimama kinyume nawe. Nakwambia siku ya leo, baada ya kukubali na kutaka huyu mshauri akae ndani yako, atavigeuza viti vyote vya ndui zako. Hakuna ndui atakayesimama mbele zako, hakuna ufalme utaiinua. Mkuu wa anga atavunjiliwa mbali, nguvu zote za bahari zitakatizwa, mkuu wote wa nchi kavu wote wataondolewa. Maana Bwana akisema amesema, na amesema amemchagua ili akaweze kutumika, amemvika pete ili kila mahali endapo dunia ikaweze kumkubali. Leo Bwana anakukubali, leo Bwana anaenda kukuchagua.
Tumika kwa ulimwengu. Haijalishi jinsi walivyosimama wakasema, haijalishi vile walivyodharau wakasema. Leo naona nguvu za Mungu ni mingi katika nyumba hii, maana anaenda kutenda mambo ambayo utakumbuka maisha yako. Maana huyu mshauri kutoka leo atakushauri mema, kutoka leo ataingiza kitu ndani yako ambazo hujawahi experience. Kuna sauti zitaanza kunena ambazo hujawahi kusikia. Kuna mambo utasikia tofauti, maana mshauri akishakuja, hata kama kulikuwa na kulemewa, hapo unapata njia ya kupenya. Hata kama ni maadui walikuwa wamekushingira, hapo hapo utapata njia ya kuwadefeat, maana uko na mshauri ambaye anakuambia makuu. Zerubabeli akaambiwa, sikiza, usijali, mimi nitageuza magari yote ya maadui, nami katika jina la Yesu maadui wote waliojipanga kwa laini ya maisha yako wote ninawapindua, ninapindua wote. Bwana akarudi akasema, nitatingiza mbingu na dunia. Haleluya! Ninaomba kutoka siku ya leo mbingu na dunia zikatingizwe kwa ajili ya maisha yako. Mbingu na dunia zikatingizwe, ujulikane kwamba wewe uko, maana mshauri uliyebeba ako na nguvu na ujuzi. Angalia Petro walipovuka waende kando ya ziwa, mambo ilipoanza kuharibika, dhoruba ilipokuwa kubwa, walianza kutumia ujuzi wao, wakatumia ujuzi wao, wakatumia, lakini baadaye wakakumbuka, kumbe yuko mshauri mahali amelala. Petro alipoenda akamuita, akakuja akakomeza dhoruba, dhoruba ikatulia na maisha ikakuwa shwari. Nataka kuambia siku ya leo, huyu ndiye mshauri ambaye utamuendea maisha yako ibadilike. Huyu ndiye mshauri ambaye utamuendea nchi ya Kenya ibadilike. Huyu ndiye mshauri utakayemwendea ulimwengu wote ubadilike, ili wakaweze kutambua ya kwamba yuko Mungu. Ni mpaka umkubali ndani yako abadilishe mambo kadhaa katika maisha yako, ili mambo yakaweze kwenda sawa sawa. Haleluya! Nakwambia Herode alikataa watoke, akakataa watoke, akakataa watoke, lakini Musa anajua anamshauri ndani. Musa akienda kulala anaambiwa, sikiza, huyo mtu wacha endelee kuwa mgumu, nitamuonyesha kile kitafanya akubali muende. Na ilipofika siku, Mungu alifanya mambo yake. Alipofanya mambo yake, maana uelevu wa mwanadamu ni upumbavu mbele za Mungu. Haleluya! Hebu jiulize, aliambia Musa tu hesabu rahisi, mchukue kondoo, mchinje, muweke damu kando, na ile damu mkiweka kando, hii kondoo tafuteni, kama mboma yako iwezi maliza, tafuta mshikane mboma mbili, mkule ule kondoo mumalize ile damu mwake, mpake kwa miimo ya milango. Haleluya! Hebu jiulize, hesabu rahisi, jiulize tu. Hata mtu aikuta unapaka damu kwa mlango, ataona ni upumbavu unafanya. Lakini hesabu ya Mungu ni tofauti na ya mwanadamu. Ushauri ambayo Bwana atakupea utaona ulingane na ule walikuambia. Wachawi walisimama wakasema, tumeokota mchanga wa nyayo zako, ulipotoka kwenu ukaenda Nairobi hautaweza kufaidika. Lakini leo ninatangaza, yuko mshauri ambaye atakushauri kama vile alivyomshauri Musa. Yuko mshauri atakaye kushauri kama vile alishauri Petro ndani ya gereza. Haleluya! Paulo na Sila walipofungwa gerezani walikuwa wanaona tu ni kama ndoto, lakini mshauri alipokuja aliwaambia, nimewashauri vile mtatoka, ni nyinyi mliandae mchomoke. Milango yote ikaanza kufunguka, maana mshauri amenena. Haleluya! Kuna milango ya watu inabadilika, kuna milango ya watu inabadilika. Ninasema hiko milango inafunguka, hiko milango inafunguka. Umelia muda mrefu, lakini mshauri amekuja ili akafungue milango yako. Mshauri yuko akafungue maisha yako. Mshauri yuko akafungue watoto wako. Mshauri yuko akafungue biashara zako. Umeanzia kivyako, ndiposa unaona mambo hayaendelei, lakini siku ya leo ninakupa mshauri ambaye utakayemwendea na kumwambia nataka kulitenda, naye ataweza kutenda. Huyo mshauri hata kuferu, mpendwa. Hautaanguka, utafaulu. Hautaanguka, utafaulu. Ninakwambia utaanguka, utafaulu, maana yeye ni Ni mshauri ambaye atakupea ushauri wa maana. Huyu ni mshauri atakaye kushauri jinsi utakavyoendelea. Huyu ni mshauri atakushauri njia ya kujitenga na uovu. Haleluya. Nasikia Roho wa Bwana amejaa. Kuna watu wanaenda kubadilishiwa anga. Kuna maisha inaenda kuchenja. Maana mshauri tuliye naye anatosha. Ninasikia Roho wa Bwana ananena ya kwamba kuna sauti zinaanza kuongea. Wewe ukiongelezwa tu, unajua Samueli alipopelekwa hekaluni, sauti ilitoka mara ngapi? Mara tatu, mara nne, asikie na elewi. Lakini mtumishi wa Mungu akamwambia, mimi sio mimi ninakuita, kuna yule anakuita. Ukiitwa tena itika, maana atakuambia vile anataka. Haleluya. Nami ninakushauri hivi, huyu mshauri atakushauri, na akikushauri usiende tu hivi hivi. Kuwa na uhakika ni yeye anasema, maana unaweza sikia sauti ya shauri ambayo itakupeleka pabaya. Kuna sauti zingine ama shauri zingine asiendesanishi na neno la Bwana. Sikiza tu vile mshauri anakuambia. Ukimusikiza tu utasikia huyu ni yeye, na atakudhihirishia ni yeye. Gideoni alipoitwa, yeye alithibitisha. Haleluya. Akamwambia kama ni wewe, akachukua ngozi akasema, na kukiamka asubuhi ngozi hii imejaa umande, nitajua ni wewe. Na asubuhi akakuta iko na umande, na akaona kweli hayaelewa tena. Akamwambia kama ni wewe sasa, hii ngozi iko na umande, asubuhi imekauka, asubuhi ikakuwa imekauka. Akapata ukweli ni yeye amemshauri. Haleluya. Nataka kuambia maisha yako ikishauriwa, hautakuwa mtu wa kawaida. Kitu kingine nataka kuambia ni kwamba usiangalie hali ambayo umepitia, kwa sababu kama hawa mamanjuzi hawangepitia kwa Farao, unajua sasa hata wewe ungekuwa na ushuhuda wa kushuhudia. Maana mpaka saa ingine upitie kwa difficulties, ndiposa Bwana akikutoa pale, unajua huyu ni Mungu. Ndiposa wana wa Israeli walipopita katika ziwa la Shamu, waliona maisha yao imeisha, waliona wao wamefika mwisho, hawakuwa na tumaini la baadaye, hawakuwa wanaona kile wanaweza fanya. Lakini mshauri akamwambia Musa, akamwambia hiyo fimbo uliyo nayo, gusa maji tu, nawe utaweza kupata msaada. Haleluya. Na Musa alipofuata ushauri, akagusa maji na maji ikatoa njia. Ilipotoa njia wakapita, wale watu wakapita. Maana mapenzi ya Mungu ilikuwa ni kujilipiza kisasi. Jeshi la Misri likaingia tu, maana wameona njia wanafuata, hawajui njia ile haikuwa wametengenezewa wao. Mungu akamalizana nao na ikakuwa historia. Haleluya. Nataka tusimame na miguu yetu. Nataka tukamwite Bwana, maana ndiye mshauri aliyetosha. Ambia Bwana akushauri vyema. Ambia Bwana akupe kibali. Ambia Bwana akupe neema. Na wewe uliye nyumbani ambaye ungetaka kuokoka na kusema wacha ukubali huyu mshauri aingie ndani yako akufaidi, sema Bwana Yesu, nisamehe dhambi na makosa, futa jina langu kitabu cha mauti, liandike kwa kitabu cha uzima. Kutoka leo nimekataa mambo ya shetani na kazi zake nimeacha. Kutoka leo nataka kutumikia Mungu na Bwana nitawale. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Inua mkono wako sasa, anza kushukuru Mungu, mwambie Bwana hakupatie mshauri aliye wa kweli. Ambia Bwana akuletee mshauri ambaye atabadilisha maisha yako. Ambia Bwana akuletee mshauri ambaye atakuwa tosha katika maisha yako. Ulianzia biashara lakini haikuweza kufaulu kwa sababu ulianza kivyako. Ambia Bwana akushauri. Ulianzia mambo yako, haukuambia Bwana akaweze kukushauri. Ulianzia ndoa, haukuambia Bwana akaweze kukushauri. Ulianzia kazi, hukuambia Jehova akaweze kukushauri. Ambia Bwana leo akaweze kukushauri ili ukaweze kuenda katika ile njia iliyo sawa. Ambia Bwana akupe njia. Ambia Bwana akuonyeshe njia. Ambia Bwana akuonyeshe njia. Njia Bwana atakayokuonyesha itakufikisha salama. Njia Bwana atakayokuonyesha itakupeleka kwa baraka zako. Njia Bwana atakayokuonyesha itabadilisha maisha yako. Njia ambayo adui walikuwa wamekuweka, Bwana anakuongoza kuiacha, na utakapoipita Bwana naye atasimama, atakuelekeza njia iliyo sawa ya kuiendea. In the mighty name of Lord Jesus. Na Asante, maana ujumbe wa leo umegundua mahali mbali, umejua pale ulikosea njia, mwite akaweze kukuelekeza. Ulijua pale ulikosea, mwambie akuelekeze, maana ni mwelekezi wa ukweli, maana ni Mungu wa ukweli, naye atakuelekeza. In the mighty name of Lord Jesus. My Father, my Father, my Lord, I worship you. Hakuna aliye kama wewe Bwana, hakuna muweza kama wewe. Umetukuka Jehova, tuonyeshe njia Baba, watu waonyeshe njia, uonyeshe njia Baba, uonyeshe njia. Nasema ninawabadilishia anga yao, badilisha anga ya maisha yao, uondolee mateso, uondolee magonjwa, uondolee njaa katika maisha yao. Wacha wakuone Mungu, wacha uone neema yako, wacha uone kibali chako. Mungu wa matendo ninakuabudu. Mungu wa matendo, pokea sifa, pokea na utukufu, maana unaweza. Asante Bwana Yesu. Jehova, asante kwa neno lako, asante kwa kuinua watu wako, asante kwa neema ambayo uliwapa. Bwana Yesu, umetenda. Jehova, umeuonyesha njia, nami ninaomba sasa kwa mamlaka na nguvu uliyenipea Jehova, ukaweze kuwapea kibali, wape neema na mamlaka yako, wape nguvu na upendo wako, njia ambayo Bwana utakayewashauri wakaweze kuiendea Jehova, wacha wakafike salama, wacha wapokee Bwana kile ambacho Bwana ulikuwa unataka wakipokee. Hakuna mchawi atakayesimama kinyume naye, hakuna mwanga atakayesimama kinyume nao, hakuna nguvu za majini zitakaosimama kinyume nao, hakuna nguvu zozote zitakaowazuilia. Jehova, watakuwa ni sababu in the mighty name of Jesus. Neema na uweza wako ukaweze kuwa juu ya maisha yao, upako na upendo wako Baba ukaandamane nao Jehova, ukaweze kuwapa rehema zako milele daima, in the mighty name of Lord Jesus. Inua mikono, pigia Bwana makofi, pigia Bwana shangwe na vigelegele, mwambie yeye anaweza, ambia Bwana anatosha, ambia Bwana anastahili, ambia Bwana yeye ndiye kimbilio, ambia Bwana yeye ndiye mshauri ambaye atatushauri katika jina la Yesu. Asante Bwana, maana unaweza. Kwa jina la Bwana Yesu Kristo naomba na kuamini. Haleluya. Bwana wainue, Bwana walinde, Bwana washauri, auonyeshe njia mtakayoendea. Bwana watangulie kama alivyotangulia Musa na wana wa Israeli. Hakuna mtu destiny yake itapotea, hakuna mtu watoto wake watapotea, hakuna mtu biashara yake itasambaratika, maana mshauri ambaye nimewaletea atatosha maisha yenu. Mwinuliwe wote na mbarikiwe na Jehova. Shalom, shalom.
Hallelujah.